CARTEL TV. Today tunataka kuangazia mambo yanayochipuka yaliyochipuka jana Kandanda House. Coast. Jana tu are you aware kulikuwa na harassment ya General Secretary aka CEO Harold Ndege ambaye alisema his life is in danger. What is your take?
Nilisikia hiyo kwanza jamaa in CARTEL TV. Wherever you are, tell a friend to tell a friend to like, subscribe and comment. Unajua kitu ya kwanza hiyo mambo ya CEO na president ni kitu moja kwanza nishangaza sana because why intimidate? Unajua those are questions that need to be asked. And then when wana claim hizo macharges ziko mingi, sijui incompetence, sijui nini na nini. All those charges are things that should be made by an auditor. Unajua it's an auditor only yule anaangalia vitabu aone jamaa yenyewe hapa kuna bla. Na the moment an auditor mwenyewe tu, we need an independent auditor tuambie jamani aje the CEO ako competent in 1 2 3 4 5, but kama hatujasikia hata mambo yote auditor ama nini manini. So as at the moment mimi kama football stakeholder, kama shabik, mimi naona hizo all those are witch hunting and that is according to my view, because mimi hiyo mambo ya super CEO Harold Ndege mimi naona ni witch hunting.
Maybe umesema mambo ya audit. Unajua kuna forensic audit na kuna financial audit.
Yes. Yes.
I think what Kenya should need to know during the transition period.
Yes. Yes.
Unajua kuna wakati watu wali assume office.
2024 sijui ilikuwa December ilikuwa.
You see even the CEO, mimi vile nimeangalia hii mambo yote, wakati the new team fresh start waliingia kwa ofisi, the CEO was not there.
Yes. Yes.
So kama ni we also need an audit, overall audit at ile point ya
Yes. The state of the office.
the state of the financial book state yao.
Yes.
Unajua ndio tukisema zile za because at the end of the day we are for the good of Kenyan football, lakini lazima pia tuambie ni ukweli, isiyo mata kutoa mtu fulani anawazuia mkule, na hapa katikati kuna pia mambo mmefanya labda pia inajulikana, because mimi vile naiangalia is like there seems to be some sort of tussle na struggle.
Yes. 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 Yes.
Ni kama sasa kuna mtu amezuia watu wasikule pesa na watu wanataka kukula pesa. Na according to my view, nikiangalia how FIFA also operates, lazima mkuwe na work plan yenyu for hiyo vile hiyo pesa mtatumia.
Yo, yes, that for the 4 years.
Na with this fight, sifikiri kama tena Kenya itakuwa beneficiary of any FIFA funds this year.
Yes. Yes. Yes.
Na still at ile point ile timu ingine ilitoka au wakaingia, hakukuwa na CEO.
Yes. Yes.
I also understand kuna de facto operations ule anafanya kazi ni kama ya CEO hapo kwa FKF, hatujui anafanya kazi kwa which mandate, na kuna overlapping ya roles.
Oh. Yes.
We also want to know kazi ya FKF president ni gani, kazi ya CEO ni gani, na kazi ya human hata I think they also operate without a human resource because kuna fata na huo CEO akuwe paka na PA wake na 1 2 3.
Yes. Yes, kazi ya CEO ni gani? Kazi ya deputy ni gani? Yes.
Well, hata is human, anaweza kuwa na makosa yake, but isifike mahali maisha ya mtu iko hatarini because ya mpira ya Kenya, because vile the way I'm seeing it ni kama kuna wale wawekezaji
Yes. Yes. Wana demand maana yao.
wale waliwekelea pesa, because going forward hii inaanza sasa hivi tutakuwa tuna demand for transparency ya contract, who is doing this, ule amepewa fulani.
Yes. Yes.
I was even shocked that Chan, unajua mimi sana napigiwa simu na watu wengi, tunapata paka details.
Yes.
We are aware that Chan ilifanywa bila insurance.
Wa?
The tournament was not even insured. Kwa hivyo hata ungevunjika huko Chan, tungepiga tu luere. So this issue cost, unaona lasting solution ni gani?
Unaona mimi lasting solution because unajua at times people might mistake us that we are for so and we are not for so and so and so. Sisi number one, the current FKF president Hussein Mohamed, we are amongst the people wale wanapiga makelele kwa mabarabara, si ndio? Hata kama tulikuwa tunapiga kura. And then fortunately enough, which hapo ndakwenda nasema kongole kwa current president of FKF Hussein Mohamed, ulichagua very competent CEO, very competent. Hata ukiangalia track record yake, ni record za Harold Ndege super CEO ziko kwa LinkedIn. And then hata Google mtaona that guy is competent, and that is why the president in his wisdom akamchagua. So wewe ushachagua mtu uko nenyewe because Harold Ndege as if whatever is on the records ni vile yuko huyo jamaa very competent, and that's the kind of show that the kind of football needs now. But sasa ikifika mahali sasa watu wataku arm twist, usign papers, usign u release funds, na sisi tunajua wenyewe jamaa sasa ile kuna ngori inakuwaga ni signatories. Unasikia mi nizapiga signature akatela chukue do.
Lakini mambo ikileta noma, si kati ataleta noma, itakuwa nani? Who was the signatory? So jamaa, mimi nasema all in all, most of this tunasikia ni hearsay ama whatever, but sisi kitu tunataka as at the moment, because we are on verge of hosting the biggest tournament in Africa Cup of Nations, jamaa. Mimi naomba we just need to put some things on hold for a bit, tuache intimidation, tuache witch hunting, tuache nini, and then una tena nani na yeye anatumia system moja mbaya sana ya divide and rule the president, because now yeye ana promise. Unasikia, unajua ni mbaya sana CEO. Sasa mimi mtu atoke kule nyuma ya Reino Kateto tunataka tuivunje, wewe ndio utakuweka CEO, unaona? So hiyo inatokaje ile indirect rule ama indirect ama nini? Mtu unadanganywa sasa, wewe sisi ni mabeste, mimi na promise wa job yako. Jamaa, tuache mambo ya uangri. We all came in to improve Kenyan football. Na kama mlikuja kwa wadosi, jamaa, mtuambie, because sasa sisi, because sasa imefika sasa, kama imefika paka mali CEO ni mungwana analitumiwa magoons kwa ofisi yake. Now what is that?
Maybe the mood currently ya FKF na wananchi, See, now they are no longer the darling.
It's not good.
Unajua walipogia fresh start, watu walikuwa ma embrace.
Yes. Yes.
Watu wameanza kuwa na queries, wananipigia masimu. Unajua mimi naongea, unajua watu wengine wanataka mimi I am representing the silent majority.
Yes.
Wale hawezi kuja kwa mtandao kuongea na ku face camera.
Yes. Yes.
But hata juzi tumesikia kumekuwa na issues na tumeona juzi wamepewa ile flag ya Cup of Nations.
Yes.
FKF president wetu Hussein alikuwa na ule wa FUFA wa Uganda na alikuwa na wa Tanzania.
Yes.
But still kulikuwa na mamas those wale walienda hiyo trip.
Yes.
Nasikia kulikuwa na majina yani tumerudi kwa ile mambo watu ukiingia sasa unakuja na watu wako, because tunaangalia hata wale walienda huko Morocco.
Nepotism. Yes. Yes.
Wewe unajua hata mtu wote alienda Morocco leo unajua?
Mimi yule najua ni the current FKF president na peke yake.
Nao
The rest unajua
kuna watu kama akina Kiarie Mbugu wale watu unajua kama we want to host the next Cup of Nations, watu lazima waende benchmarking.
wangefaa kuwa pale. Yes. Yes. Yes.
Hata mtu wangu Bango Bango tuzi kumuona huko, hata Obure akuone.
Hata Obure hakuenda.
Sasa these are the people wangefaa waende huko waangalie vile tournament ime, because Morocco wame raise standards za hii CHAN ya hii Cup of Nations and we have to match it.
Yes. Yes.
Hata kama tuta match it, at least tukaribie.
Yes. Wewe unasikia?
So the onus is on us, Kenya, tujaribu tuweke a formidable Cup of Nations kama hiyo ya Morocco.
Wewe uliona juzi, uliona hiyo time hiyo trip wakienda, kwa time walienda hiyo the delegation yao. There was somebody that made a very infamous remark kwa KPL chat. Akasema, jamaa, hii list ina benchmarking Morocco. Hawa watu wanaenda Mecca, ni haji wanaenda ama wanaenda benchmarking ya football? Una those sentiments, when an innocent Kenyan makes such a sentiment, I'm observe, ameangalia the list of wale wangefaa kuenda, wale hawafai kuenda, unaona? Because sisi hatubagui Kenya, we are multiracial Kenya, hatubagui kwa msingi wa ukabila na dini na nini na nini, but you know there's something that is very suspicious. So my friend, sisi tunajua, we know the football stakeholders. Hata you the current president unawajua vizuri sana. Sasa tuwajui, it's only that at times you tend not to know them. Sisi tulikuchagua as the custodian, hatukukuchagua ukwe boss, ukwe boss wa NEC members, ukwe boss wa Mariga, ukwe boss wa CEO. No, wewe tulikuchagua because you are the face of change. So my brother, be that change. Wacha mambo ya nepotism tafadhali, na wacha mambo ya ukabila, ambapo hiyo mambo ya dini sasa tutaki kusikia.
Umeweka vizuri kwamba because kumekuwa na concerns that the Maroc trip, ile wale wali make hiyo trip ni kama walikuwa wanataka ku religiously ama wanataka kuislamanize Kenyan football.
Yes. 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 Yes.
Hatuna issue na mandugu zetu Waislamu, but wacha wale waende on merit, wale wako kwa hizo makazi.
Yes.
Kuna zile faces because it is a diverse community, this football of Kenya.
Yes. Unajua. Yes. Yes.
Ndio sasa hizo zinatupatia zile uoga that going forward ni kama watu wakitolewa, because mimi nasikia kwa hiyo FKF there is a de facto leader of operations na hatujui anafanya kwa whose mandate.
Yes. Yes. Yes.
Yeye ni mtu mdogo lakini ni kama ana overlap roles zote.
Anavala kila kitu, yeah.
Ni kama sasa yeye ndio deputy wa Hussein, yeye ndiye anapanga hiyo FKF.
Yes. Yes.
Tunashangaa kama constitution ya FKF ilibadilishwa ama ya mpira, because He is not appearing anywhere, lakini he is overbearing.
Yeye ana control kila kitu.
Yeye ni kama ana control hata trip yote ya hizo FIFA anaendaga.
Yeye ndo control.
Huwezi mkosa kwa hizo trip.
Ehe.
Yeye ni kama sana anapanga mpira. Na sasa yeye unapata sasa yeye ndio ni kama wamewekea Hussein kamba kwa shingo.
Ah.
Because labda ni kama sasa hao ndio walileta gunia ya funds ya maziwa, which sisi hatuna issue, but tunasema hii issue ya mpira wacha tu streamline, tuiweke bayana for Kenyan football to grow, hata hizo talent from the under 15, under 17, kila mtu na role yake.
Oh. Yes, yeah. Ya maziwa. Yes. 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 Yes.
Na hata wewe ukikuwa umekuwa promise, because hata ikifika mahali Harold Ndege hawezi kuwa CEO, hawezi fanya kazi na Hussein, hata ule nakuja basi akuwe wa mtaa na akuwe competent.
Yes. Yes. Bas. Yes.
Si hapo sijui kama tunaelewana.
Hapo ndio tunaelewana kabisa.
Ule ikifika mahali, because pia we cannot force watu wafanye kazi kama the relationship relationship kwa very hostile and unattainable, because hata working environment lazima ufanye kazi kwa mahali inatakana.
Yes. Their blood is ishakuwa, yes. Hostile.
But even at that point, wacha watu wawachane na decency. Unajua usikosane na rafiki yako mpaka hata mwezi salimiana.
Amwezi ni mbaya sana because mambo ya virtual meeting.
No.
Unajua kuna wale wahenga walisemaga when a hyena wants to eat one of its own, kwanza it accuses it of smelling like a goat.
Yes.
So jamaa, mimi kwanza mimi siku zote I will be addressing the president because mimi nikilinganisha CEO wa Extreme Super 8 na huyu president wa FKF, those are two different people.
Totally different. Two different.
Two different people kabisa. Paka nashindwa ni nini jamaa inafika. Alafu nakwambia president tuambie hivi, kama kuna kuweka kamba kwa shingo, weka majina, hata kama unaogopa kuzi public, si tutumie, tutawasema, tuambie wache kuharass. Hata kama tutatumia magoons, tutatumia magoons wache kukuharass, because sisi all we want is football. Sisi tunataka mpira peke yake. Na sisi because mimi najua maybe mambo yako na maybe the CEO all is lost me, we don't know, but people agree to disagree because pia nyumba hakuna nyumba na amani siku zote. And it is so bad, it is only a fool who doesn't change his mind. A wise man always changes his mind, anaangalia ups and downs, pros and cons, alafu anajua kama jamaa hapa yenyewe this thing we can solve it, this thing we cannot solve it. But ifika sasa sisi kama Kenyans will mobilize ourselves. Tutakuja Kandanda House, we'll talk to the president. Afadhali hata tubaniwe, afadhali hata tubaniwe, but mpira irudishe sanity. Unajua watu walikuwa na blame Nick Mwendwa. Mimi one thing, Nick Mwendwa oja ile greed iliingia last minute wakusana CEO wake, na vile wakusana na CEO wote walienda home. One thing that nilikuwa nao Nick Mwendwa that mimi I'll say, Nick Mwendwa knew football ni ya watu wa mtaa. Unaona kukienda game yoyote. Saa zingine unaweza pale ufukuzwe nje, lakini una mazee jo, hata uko nje, lakini una mazee wale mavijana wa bangua kwa vijana wa mtaa. So jamaa, hii ball ni ya watu wa mtaa. Kama ni trip ni watu wa mtaa, kama nini watu wa mtaa. All football stakeholders jamaa. Mr. President, please keep your house in order. Hataki siku zote tutakuwa tunaongea ongea. We want our next topic hapa jamaa. Tunataka kusema jamaa sasa these are things that FKF imefanya this year. Under 17 wako hivi, under 21 wako hivi, senior team wako hivi na hivi na hivi. Stadium zile zimetengenezwa ni 1 2 3 4 5. But hizo zingine zote jamaa.
Okay, so maybe in conclusion, to conclude, I think FKF, for sanity na integrity of the federation ionekane in the public eye, they need to do a forensic financial audit. Tujue wakati walichukua kiti,
Yes, kulikuwa na nini kama coffers zilikuwa empty?
Wanafaa wafanye audit mbili, wakati walichukua kiti before CEO aingie na wakati CEO amefanya kazi mpaka saa hii.
Yes. Yes. Yes.
Then sisi the public tunajudge, tunaambia CEO iko incompetent because kuna pia zile stories za mtandao tunasikia CEO sijui anakula veve sana, analala kwa gari, afanyi kazi.
Hapo umefanya blunder wewe
Hizo pia ziko tunasikia.
Yes.
CEO pia marafiki zake wengine wanasema pia tangu aingie kwa ofisi amekuwa CEO, ameacha mambo kwa mtaa pia kwa mtu wa mtaa.
Amekuwa CEO.
Na wale wako wa mtaa wako kwa hiyo ball pia hatuna mambo na issue na nyinyi.
Yes.
Tunasema mpira ya Kenya iende mbele.
Yes.
But for sanity to prevail, Hussein ajitoe kamba kwa shingo.
Yes. Yes.
Ita independent auditors wafanye auditing wakati ulichukua kiti before CEO aingie, tujue mlikuwa na pesa ngapi na hii pesa ilikuwa ilitumika aje.
What report? Yes.
Just do it, hata kama utani hizo figures, we need to know those figures. Then wakati CEO ameingia na saa hii ndio tujue, because anakuwa accused of mismanagement, money laundering, incompetence.
Money laundering. Yes.
That tutakuwa tumerest case, ambia wewe hata because pia ni boy wa mtaa, tukutana naye, ambia wewe Harold pia wacha bana.
Utaambia mzee hapa hapo umedu blunder.
Harold pia wewe ni kazi ulishindwa nayo. Unajua tunataka hii kitu kwa public tukipatana mahali popote. Because hizo mpira kama ya Kenya.
Yes.
Sisi what we did ni kwenda kulipa mpira tuingie tuone mpira.
Bas.
Because hakuna kazi wametupatia. Na in future kama watatu engage pia hata tufinyilia tusiambie public tunaendelea.
Yes. Yes.
Sisi mkitupatia kazi na mnafanya kazi vibaya, tutawacha hiyo kazi tuambie Wakenya kitu.
Yes.
So hiyo imekuwa ni CARTEL TV.
Tukiangazia the wrangles that zinaendelea FKF Which need to end.
which need to end. Yes.
Thank you.